Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA.
Mtazamaji wa kipindi hiki maalum kabisa kinacholetwa kwenu na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, kipindi ambacho kinaitwa Usafiri na Maendeleo. Kwenye kipindi hiki leo tutaangazia kuhusiana na wajibu, haki za abiria anapokuwepo katika safari kuelekea maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na hata nchi jirani. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Hapa nilipo nipo katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Magufuli kilichopo Mbezi Luis, ambapo pamoja na mambo mengine nitapata fursa ya kuweza kuzungumza na abiria,madereva, wamiliki wa vyombo vya moto kwa maana ya mabasi, sambamba na hilo vile vile na viongozi wa LATRA watujuze kwa yale ambayo tunastahili kufahamu kuhusiana na wajibu na haki za abiria pamoja na wale wasafirishaji. Nyuma yangu unaweza kuona shughuli zikiendelea, abiria wakipanda mabasi haya kwa ajili ya kusafiri. Lakini sasa mwezi wa 12 kuelekea mwishoni mwa mwaka ndipo ambapo kuna mahitaji mengi sana ya mabasi ya kwenda mikoani na nchi jirani. Je, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA imejipangaje kuratibu shughuli hizo na kudhibiti? Lakini pia wamiliki wa mabasi wamejipangaje kutatua changamoto ya uhaba wa mabasi hasa kuelekea mwishoni mwa mwaka katika sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya? Hapo ndipo ambapo abiria wanakuwa wengi kweli. Je, wamejipangaje? Na elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya usalama barabarani utayapata hapa. Mimi ni Benjamin Mzinga, endelea kuwa nami, yako mazuri yanakuja. Unajua wajibu wako wewe kama abiria ni nini hasa wakati wa safari?
Wajibu wangu kama abiria ni kuhakikisha nafuata taratibu zote za kiusalama napokuwa ndani ya gari, ikiwemo na kufunga mkanda na kutoa taarifa yoyote ambayo nitakapokuwa nimehisi labda dereva anakuwa na mwendo ambao sio ule ambao unastahiki kutembea wakati wa safari.
Na utafanyaje ikiwa kama kuna baadhi ya abiria unakuta mara nyingine umekuwa mkisema bwana dereva mwendo upunguza, wengine wanasema tunataka tuwai. Wewe kwa upande wako katika mazingira kama hayo unafanyaje?
Mazingira kama hayo manake ni kwamba naamini jeshi la polisi kwenye magari wameweka namba zao ambazo zinakuwa ni kwa ajili ya kupiga pale mdapo unaona kabisa kwamba kuna tofauti ya kiusalama. Kwa hiyo mimi kama abiria ninachoangalia ni usalama wangu, kwa sababu mwisho wa siku hata la kutokea kila mtu ana roho yake. Kwa hiyo atakayekuwa yuko salama ni yule ambaye amejiweka zaidi kwenye eneo salama.
Tukizungumzia swala zima la wajibu, lakini vile vile kuna haki. Ukishatekeleza wajibu wako kuna haki zako za msingi. Haki zako abiria unazifahamu?
Ambazo nazifahamu mimi, kwa mfano kama ni itilafu ya chombo, manake kama abiria anapaswa kuwa mvumilivu katika muda usiozidi masaa 6. Manake wakati huo pia ikiwa ni pamoja na kuuliza mamlaka husika ya hii usafiri ambao nimeutumia, ni kwa hatua gani ambazo wanautumia. Je, iko chombo kinaweza kikafanikisha kupona katika hizo itilafu ambazo zimetokea ili tuendelee na safari? Na kama hakuna uwezekano wote, basi pia ni wajibu wangu mimi kuuliza na kumkumbusha dereva kwamba atachukua hatua gani, na wahusika wa magari nazungumzia watachukua hatua gani ili sisi tuweze kuendelea na safari.
Kuna vitu viwili. Ikiwa una haraka ya safari na tiketi zimekuisha, hazipo kwa wakati huo zimeisha, na kuna nafasi kwenye basi, wewe utakwenda au mpaka upate tiketi?
Hapana, kiukweli itanibidi mpaka nipate tiketi. Siwezi nikapanda kwa kitaratibu za kiusalama, manake natakiwa nikae kwenye siti kama abiria. Kwa hiyo siwezi nikapanda kama nakuwa ni tiketi zimeisha, basi itanibidi nisubiri gari nyingine.
Siti ipo lakini tiketi hamna, zimekwisha.
Kama siti ipo na tiketi zimeisha, siwezi nikapanda pia, kwa sababu tiketi ni kama risiti yangu mimi. Lolote la kutokea lazima niulizwe tiketi. Kwa hiyo hata nikipanda ikatokea itilafu labda, ili kufanya confirmation au kupata confirmation ya kwamba mimi ni abiria, watanijuaje kama sina tiketi?
Kwani tiketi ina muhimu gani?
Tiketi umuhimu wake kwanza ni kama risiti kwa abiria. Lakini pia umuhimu wa tiketi ni kwamba hii ina, kwa sababu kuna magari mengine mfano ambao wanakata tiketi za electronic. Kama wanakata tiketi za electronic, manake mimi kama abiria nikikata tiketi moja kwa moja pia serikali inapata mapato kupitia ile tiketi ambayo mimi naikata. Lakini tatu ni kwamba umuhimu wa mimi kukata tiketi itanisaidia katika maafa au shida yoyote ambapo usafiri inatokea, shida yoyote inatokea katika usafiri, ili waweze kurudisha fidia au na namna yoyote ile, basi lazima ni wajibu wao kutazama tiketi ambayo mimi ninayo. Kitu ambacho naweza nikakishauri jeshi la polisi kikubwa kwanza ni kuhakikisha ule utaratibu wanaofanya wa kukagua magari ili kuhakikisha magari yanaondoka yakiwa salama waendeleze. Yaani kama wanafanya sasa hivi katika 80% basi wafanye kwa 100% zaidi. Lakini pia Kitu kingine ambacho nilikuwa napenda kusema ni kwa wamiliki wa mabasi ni kuhakikisha wanakuwa na madereva ambao wanakuwa wapo timamu zaidi wakati wa kuendesha magari ili kuepuka ajali zisizokuwa na msingi.
Naitwa Emmanuel Mareko kutoka Morogoro na kuja Dodoma. Kwa kweli kwa sasa hivi madereva kidogo wanajitahidi kufuata sheria na kanuni za barabarani kutokana na ufuatiliaji mzuri wa watu wetu wa usalama barabarani ambao ni traffic.
Pamoja na LATRA ambao wanadhibiti mwendo kasi.
Yes, kwa sababu pamoja na watu ambao pia wanafuatilia njiani kuhusiana na masuala ya mwendo kasi. Kwa hiyo wamejitahidi kiukweli, wanajitahidi sana. Na tunaomba kama serikali waendelee kufanya jitihada hizo kuendelea kusaidia hili swala, kwa sababu wamepunguza kwa kiasi fulani ajali za barabarani kutokana na mwendo kasi wa madereva. Na madereva pia nahisi sijui wamepata semina elekezi kuhusiana na masuala ya usalama huu barabarani, kwa hiyo sasa hivi wanafuatilia kidogo hilo tunashukuru.
Hebu tuambie, wewe umepewa tiketi ina jina lako.
Na ina jina langu kamili, lakini bado kuna ujanja ujanja sasa kiasi.
Ujanja ambao umeubaini ni upi huo?
Ndio hiyo tiketi, kuna saa nyingine unaweza ukapanda gari usipewe tiketi pia.
Unaweza kupanda gari usipewe tiketi.
Lakini umepungua sio sana. Kipindi hiki sasa hivi cha hivi umepungua sio sana.
Unadhani utaratibu gani ambao ukitumika utakuwa mzuri kabisa kwa kuondoa ujanja ujanja katika masuala ya tiketi?
Kuwepo na vituo rasmi vya kukatia tiketi, kusiwepo na watu wa pembezoni pembezoni, hao ndio wanasababisha pia ukatikaji wa tiketi kutokuwa mzuri.
Unadhani teknolojia ya kukata tiketi kwa kupitia kiganja chako ingeweza kusaidia kudhibiti mambo haya?
Yes, ingesaidia kwa kiasi kikubwa sana, na tunabidi tuondokane na mfumo huo wa kutoka kwenye kuandika andika. Tuwe tu na tiketi kama hata uwanja wa Taifa unavyoona pale, mtu anaingia na tiketi yake moja kwa moja kupitia simu kiganjani, kwa sababu tumeshatoka kwenye mfumo huu wa zamani wa kukatiana tiketi. Mfumo wa kisasa hatuwezi tukakaa nyuma kulingana na teknolojia inavyohitaji. Kwa hiyo teknolojia lazima ipewe pia kipaumbele. Hii itatusaidia kiasi fulani kuondoa hizi adha ambazo watu wanapata.
Rema, tuambie, nyinyi mmejipangaje kama BM kuelekea mwishoni mwa mwaka kuweza kutoa huduma kwa abiria na kuondoa malalamiko ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara?
Tumejipanga vizuri, yani ofisi, kampuni tumejipanga vizuri kwamba yale makosa ambayo yalishafanyika mwanzo huko nyuma kwa mwaka huu hatutarajii kuyaona. Tumejipanga vizuri sana.
Makosa gani ambayo mwaka huu abiria waone kwamba hakutakuwa na changamoto kama hizo tena?
Makosa yale ambayo unakatiwa tiketi ambayo gari inachelewa kufika, unakatiwa tiketi kwa mtu ambayo sio sahihi, hayo kwa kweli hatutahitaji kuyaona mwaka huu. Kwanza kabisa tunawahamasisha abiria wetu wanapopanda gari. Kuna matangazo huwa tunawapa makondakta kuwaelekeza ofisi zilipo na wapi wanapata namba zetu za simu. Namba za simu ukitupigia popote tunapokea. Hilo litamsaidia mteja kutokupata ile sitofahamu ya kwamba anapata wapi huduma ya BM Coach, au amuulize mtu yoyote au huku stendi kwamba anapata wapi akampe gari ambalo silo. Tunapatikana ofisini kwetu, tunaomba wakaribie.
Na kuna changamoto ambazo zimekuwa zikitokea mara nyingine zinawakumba abiria inapotokea ajali labda pengine katika safari zao hizo pamoja na mabasi haya, huwa kuna kupotea mali, mizigo, kwa moja nyingine mpaka tiketi. Lakini vile vile haki za abiria zikoje? Nyinyi mnamsaidiaje abiria katika mazingira ambayo mnaona kabisa abiria huyo yeye si kosa lake?
Tumejipanga vizuri kwa sababu tunaposafirisha abiria wetu tuna idadi ya mizigo. Kwa hiyo tunapojua kwamba hii ni gari namba fulani, aidha imetokea kitu kama hicho, kampuni inasimama na abiria mpaka kufikia tamati ya jambo. Abiria la kwanza kabisa kuwa na tiketi ya BM Coach, na sisi huwa tuna utambulisho kwamba abiria siti namba fulani amepanda tarehe fulani na alikuwa kwenye basi siku fulani. Kwa hiyo tutajua taarifa zake kupitia ofisini kwetu na pia tutajua huyu tunafanya vipi kama kampuni.
Mamlaka ya usafiri ardhini LATRA imekuwa na mpango ama imekuwa na ikitoa elimu mara kadhaa na wakati mwingine imekuwa hata ikiingia barabarani kuweza kusaidia kuweka mambo sawa. Hili unazungumziaje?
Hilo tunalizungumzia limekaa vizuri, na pia tunawashukuru sana kwa walichokifanya, kwa sababu bado tunaendelea kuwa nao pamoja, na tunashukuru kwa sababu ajali za barabarani sasa hivi zimepungua, sio sawa na mwanzo, wanachukua sehemu yao ya kazi, na pia tunawashukuru sana kwa sababu wanalinda abiria na sisi pia wanalinda mali zetu pamoja na abiria wetu. Tunawashukuru sana.
Niko na Madereva ambao wamekuwa wakisafiri kuelekea mikoa mbalimbali hapa katika kituo cha Magufuli cha Mbezi Luis. Naweza kuzungumza nao mawili matatu. Hebu tuambie, tunaelekea mwishoni mwa mwaka, tunazungumzia udereva wa kujihami, mmejipangaje katika hilo?
Sisi kujipanga sio mpaka kipindi cha kata abiria tu. Watu wote wanatakiwa dereva na udereva kujihami. Udereva kujihami maana yake unaenda kuendesha gari kwa kuangalia, kwa sababu dereva kama dereva unaendesha gari tatu kwa wakati mmoja. Gari ya mbele, gari unaendesha mwenyewe na gari ya nyuma yako. Zote hizo unatakiwa uziendeshe wewe kwa wakati huo mmoja. Kwa hiyo wewe unaweza kukaa kwa makini, ukaenda kwa tahadhari na ukaangalia. Kwa sababu unaweza kama unakuja unaenda mwenzako mbele anapiga overtake, inatakiwa wewe umsaidie, huwezi jua labda yule kazidiwa, breki zimefeli au upepo umepotea. Kwa hiyo inabidi wewe umsaidie ili uepushe ajali. Unaweza ukabana pembeni au ukapunguza mwendo au ukasimama kabisa, ukawa umeokoa maisha ya watu. Madereva wengi tunajitambua. Tunajua sisi hizi ndio kazi zetu. Tunaishi kwa maisha haya na tunasomesha watoto kwa kazi hii. Sasa mtu ukiona mpaka inatokea tatizo, yani imebidi itokee hivyo, lakini hamna mtu anayependa apate ajali, apate matatizo aina yoyote.
Na wakati mwingine mmekuwa mkiendesha mabasi na mnajua ni mabovu na tajiri imegoma kuyarekebisha ama kuyatengeneza, na nyinyi mmekuwa mkiyaendesha, hamuoni kama mnahatarisha maisha ya wananchi?
Hiyo inategemea na dereva. Unajua madereva sisi tunatofautiana. Kuna madereva wengine wewe unasema gari mbovu, hutaki kuendesha, unaiacha. Lakini anatoka dereva mwingine hiyo huyo asema ya hii gari nzima, anachukua anaenda kufanya kazi. Matokeo yake anasababisha matatizo.
Niko na dereva mwingine hapa. Wewe umejipangaje kuhakikisha kuwa unatoa usafiri wenye usalama kabisa katika kipindi hiki na hata kuelekea mwishoni mwa mwaka ambapo kuna mahitaji makubwa sana ya usafiri?
Kabla ya kuleta gari stendi, nahakikisha gari yangu kwanza imeshakaguliwa, naifahamu gari yangu ilivyo, iko salama, tairi nzuri, chini imekaguliwa vizuri, mabodi joint yale nahakikisha yako vizuri, ndio naweza kuleta gari yangu stendi kwa ajili ya kujipanga kwa safari.
Lakini wakati mwingine mnafanya hayo yote, mkifika katikati mnajaza abiria wengi, mnaweka kwenye chassis pale katikati pale kwenye sehemu ya engine ile pale ndani huko, mna wengine mnapanga katikati kabisa, abiria ni wengi, mnawabeba kuliko idadi ambayo inastahili. Hili hamuoni kama mnahatarisha?
Huyo ni dereva asiyejitambua. Kwa dereva kama mimi siwezi kufanya hivyo, sababu najua kabisa hapa hii ni hatari kwangu. Alafu haipaswi kusimamisha abiria kwenye basi ya mkoani. Lazima unahakikisha watu wote wamekaa level seat na wote wamefunga mikanda. Kwa hiyo ninapofanya kosa kama lile, mimi mwenyewe nakuwa sijitambui. Ni dereva ambaye hayuko sawa.
Hebu niambie, kwa siku dereva anatakiwa aendeshe masaa mangapi?
Kwa siku madereva anatakiwa aendeshe masaa 8. Lakini kutokana na safari zetu, kutokana na changamoto za njiani na spidi ambayo tunaotembea spidi 80 kwa saa, kidogo inakuwa tunachelewa. Kwa hiyo unaweza kutumia mpaka masaa 9, 10.
Lakini katika muktadha huo una uwezo wa kurudia tena mara nyingine safari nyingine kwa muda huo huo?
Hapana, huwezi kurudia tena.
Hili swala kuna wengine wamekuwa wakidai magari yatembee usiku na mchana, lakini hii hali ya kwamba madereva ni mmoja huyo huyo aende na arudishe, unalizungumziaje?
Lile mimi sitoliafiki kwa sababu ni hatari. Sababu wewe dereva ni binadamu, unaweza ukachukua na usingizi, ukatahadharisha ajali. Kwa hiyo mimi ninachoona dereva kama dereva unatakiwa utembee masaa 8, umezidi sana 9, lakini unatakiwa ukifika upumzike, uanze safari kesho tena.
Vidhibiti mwendo, baadhi ya madereva mmeonekana mkivichakachua, mkifanya namna namna visifanye kazi ili muweze kukimbia.
Vidhibiti mwendo sisi tunaviheshimu na tunatembea kama vile LATRA na serikali jinsi ilivyoamua. Kama kutakuwa kuna madereva kweli wanafanya hiyo changamoto hizo, siwezi jua, lakini sisi nahakikisha kwamba mimi kama dereva siwezi kufanya ujanja wa aina yote kuhusu mwendo, eti nende mwendo kasi. Mwendo kasi ni kitu ambacho hakitakiwi. Tunafuata sheria ya katiba, spidi 80 kwa saa.
Licha ya hivyo, wakati mwingine madereva mmekuwa wakaidi, abiria wakiwaambia punguzeni mwendo, mwendo ni mkali, mmekuwa mkiwajibu tofauti. Kwa baadhi yao wamekuwa wakilalamika, na mara nyingine mmekuwa mkikaidi kupunguza mwendo kasi huu ambao mmekuwa mkiufanya.
Mimi nasema kwamba abiria washakwambia dereva punguza mwendo, labda umezidi spidi zaidi ya 80 kuendelea. Sasa napoambiwa na abiria kama unawakiuka abiria, sababu kuna namba za simu za polisi, basi wanaweza wakapiga simu, jamani huu mwendo ni mkubwa, basi dereva tutaadhibiwa. Na kila checkpoint baada ya kilomita 1 kuna askari, wao wanatakiwa wapaswe kutoa taarifa, bana dereva mwendo wake mbaya. Yaani wasisite kumwambia, sababu dereva naye binadamu vile vile.
Hao ni baadhi tu ya madereva wakizungumzia wajibu wao, lakini vile vile na tahadhari mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kuwa wanasafirisha abiria kuanzia Dar es Salaam na kwenda mikoa mbalimbali kwa usalama kabisa. Mimi ni Benjamin Mzinga, endelea kuwa nasi. Kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwenu Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Wamiliki wa mabasi wamejipangaje kuhakikisha kuwa wanatatua changamoto ya uhaba wa mabasi kuelekea mwishoni mwa mwaka, lakini vile vile, je, haki na wajibu wao ni upi?
Kiukweli tumejipanga vizuri kuelekea huu mwisho wa mwaka. Kwanza kabisa tunajua mwisho wa mwaka kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwanzoni mwa mwezi wa Januari kunakuwa na uhitaji mkubwa sana wa wasafiri. Mabasi ni machache lakini abiria ni wengi. Na shida kubwa tunayoipata ni katika kanda ya kaskazini. Na changamoto hii inaletwa ni kutokana kwamba abiria wanakuwa ni wengi lakini mabasi pia ni machache. Sasa kwa upande ambao tulikuwa tunaomba labda mamlaka ya LATRA iweze kutusaidia ni kile cha kuruhusu mabasi yanapokuwa yanasafiri kwenda Arusha, kule Arusha kunakuwa hakuna abiria wengi. Kwa hiyo yaweze kuruhusiwa kugeuka usiku yawahi abiria kesho yake na kusababisha ile upungufu, kukosekana kwa magari ukapungua. Tumewaambia wamiliki wetu wahakikishe wanaongea na madereva wao. Kumekuwa na ajali nyingi sana zikitokea, nyingi zikihusishwa na uzembe tu wa madereva, wala sio kwamba ubovu wa magari, kwa sababu mwisho huu wa mwaka ukaguzi ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba wamiliki pamoja na wanaosimamia yale magari asubuhi watoe maneno ya kuwasemesha madereva wao wanapokuwa barabarani, waache kukimbizana, waache kuwekeana. Kuna habari tunazipata wanawekeana hela, hivi sio vizuri, wamebeba roho za watu. Kwa hiyo tunawaomba waende vizuri, waendeshe mwendo wa kistaarabu, wafikishe abiria wetu salama. Watu wanaoenda kwenye holiday, wanaoenda kwenye sikukuu washiriki sikukuu zao salama. Sisi kama wamiliki tunafurahi tukiona kwamba abiria wanasafiri salama na wanafika sehemu zao salama, na mabasi yetu pia yanakuwa ni salama. Abiria, ukijua unasafiri kesho, hebu wahi kukata tiketi wiki moja before ya kesho, ili kuepuka usumbufu wa kupewa labda tiketi ambayo sio na kupewa tiketi ya gari ambayo linachelewa kuondoka. Lakini pia ukija kituoni, fika katika ofisi ya basi husika, enda pale ndio ukate tiketi yako. Usikubali ukauziwa tiketi nje ya kituo. Sana sana labda kwenye vituo ambavyo tunasema kama sasa hivi baadhi ya mabasi yako Shekilango, kuna ofisi zile ambazo zinatambulika kabisa kwamba hii ni ofisi ya basi fulani. Nenda pale kachukua tiketi yako, njoo pandie basi Mbezi, kama umeelekezwa ni Shekilango, kapandie basi Shekilango. Lakini usikate tiketi sehemu ambayo kuna kibanda cha ajabu ajabu hakieleweki, ukakata tiketi pale.
Mfumo wa uwepo wa VTS umesaidia kwa kiasi gani kuhakikisha kuwa unadhibiti mwendo kasi wa madereva na kuwepo kwa usalama wa abiria na mali zao?
Kiukweli imetusaidia, tusiwe waongo, imetusaidia kwa kiasi fulani. Japokuwa kuna baadhi yao ambao wanafanya janja janja wa kuuchezea, lakini tumekuwa tukishirikiana pia na mamlaka katika kutatua hii changamoto. Baadhi yao wanaandikiwa barua ya kuambia kwamba wajieleze, lakini unakuta anayefanya ule mchezo unakuta si mmiliki muda mwingine. Sasa LATRA wao wanachukua moja kwa moja jukumu la kumwadhibu mmiliki kwa kumfungia leseni. Mimi ninaomba kitu kimoja katika swala la VTS, hebu tukiwa tunaona kama basi fulani limekosea, labda lime overspeed, tufanye uchunguzi wa kina kabla ya kumfungia leseni yule msafirishaji. Tuchunguze ni nini kimefanyika kwenye basi mpaka kupelekea lile basi kuto kusoma kwenye VTS.
Lakini unakuta matukio haya yamekuwa yakijirudia rudia, unakuta basi aina kampuni moja basi na unakuta anafanya matukio hayo mara kadhaa. Nyinyi hamuoni kwamba kuna walakini hapo?
Kiukweli labda niseme wazi, hiyo kitu ndio tumeshawahi kukutana nayo ikijirudia kwenye kampuni moja zaidi ya mara mbili. Na sisi wenyewe tuliwaambia hawa watu, tulikaa nao kama wanachama wetu na tukawaonya kwamba hiki kitu kinachofanyika si kizuri. Baadhi ya wamiliki wamekuwa wakisema kwamba madereva ndio sosi ya kuharibu kingamuzi, lakini kama mmiliki ambaye anapenda basi lake amelinunua kwa gharama, hawezi kufanya hicho kitu.
Masuala ya kupandisha nauli mmeonekana mara kadhaa mmekuwa mkibariki hili swala kwa mwishoni mwa mwaka. Hili likoje kwa kipindi hiki? Mnatarajia kupandisha nauli?
Hapana, iko kitu hakipo. Labda niweke ili wazi kwamba kuna kipindi vitatu ambavyo sisi wasafirishaji tunakuwa navyo. Kipindi cha kwanza ni katika low season, na kuna kipindi ambacho kinakuwa na abiria wengi ambao sio wengi sana kama tunavyoelekea mwisho wa mwaka sasa hivi. Kwa hiyo kipindi cha low season tunakuwa tunabembeleza abiria wetu. Kwa hiyo unaweza kukuta labda nauli ni 33,000 kwenda Arusha, lakini kwa sababu abiria hatuna, tunaweza tukashusha ile nauli hata kufikia kwenye shilingi 25,000. Kwa hiyo sasa yule abiria aliyosafiri kipindi cha low season, akija high season tukimwambia nauli ni 33,000 anaweza akaona kama imepandishwa, Lakini ni nauli halali ya LATRA. Kwa hiyo sio kwamba tumepandisha, bali ni kutokana na vipindi kwa vipindi vinavyokuwepo. Tunashukuru hata LATRA kwa kuleta kipindi hiki ambacho kimekuwa kitasaidia kujenga uelewa na kujua wajibu wa abiria watu watakapokuwa kwenye basi au watakapokuwa wanakata tiketi na wakati wa kusafiri pia.
Sisi mwanzo zamani, kwanza tushukuru hata LATRA wenyewe wanatakiwa kutupongeza sana sisi kama wamiliki. Tumebadilisha yale mabasi ya zamani, tumeyatoa, tumeweka mapya, na mpaka sasa hivi kila mtu anaboresha kutokana na soko lilivyo. Kwa hiyo moja kwa moja kwa sekta yetu ya usafirishaji imekuwa na inaendelea kuboreka kutofautisha hata na nchi zingine za jirani.
Lakini madereva nao wamekuwa na malalamiko kwamba nyinyi wamiliki wa mabasi mmekuwa hamtengenezi mabasi, hamrekebishi mabasi. Kubwa mnataka fedha nyingi, mnataka abiria waingie kwa wingi, wasafiri ili hela mpate.
Mimi nachokijua sasa hivi hakuna gari bovu, na wewe kama umepewa gari dereva, usiendeshe kama gari mbovu, kwa sababu inapotokea ajali unakuja kulalamika. Hapana, usiendeshe kama gari bovu. Na ndio maana hata trafiki anamkamata gari likiwa bovu, anachukuliwa hatua yeye, kwa nini aendeshe gari ambayo ni mbovu?
Inapotokea changamoto barabarani, hitilafu zikitokea, huwa wamiliki mnakuwa hampatikaniki, dereva anabaki na abiria hapo pamoja na kondakta, wanakaa kwa muda mrefu bila msaada wowote, hawabadilishiwi gari wala hawarudishiwi fedha zao wala hawapelekwi huko wanakotakiwa kupelekwa.
Kwamba gari inaweza ikaharibika, kwa mfano mwezi wa 12, hata kama ukitafuta gari nyingine ya kufurisha wale abiria hamna, kwa sababu gari zote zimeshaondoka. Umeshaona? Kwa hiyo inabidi upambane ili ile gari ipone, au kama una gari nyingine ambayo ni spare. Kwa mfano kama si wamiliki wa mabasi ambaye chama chetu cha Taboa uwaga tuna utaratibu, unampigia mmiliki mwenzako anakusaidia basi lake kutoa kama lipo yadi. Lakini mara nyingi mwezi wa 12 magari yote yako yanazunguka barabarani. Kwa hiyo ikitokea hitilafu huwa mara nyingi sana tunapambana, tunaweza kuimaliza, lakini haiwezekani ukawakimbia abiria. Abiria ndo wateja wetu. Sasa ukiwakimbia utakuwa unawapata wapi tena?
Tuje kwenye swala zima la bima, magari yenu mnayakatia bima,
Bima magari yetu yanayo, kuna comprehensive na third party. Kwa hiyo kwanza huwezi kupata leseni bila gari kuwa na bima, hakuna, huwezi kupata leseni.
lakini wakati mwingine mmekuwa mkiwaacha abiria njia panda. Inapotokea changamoto muweze kutoa ushirikiano ili mradi bima iweze kulipa kufidia changamoto mbalimbali. Nyinyi mmekuwa mtoa ushirikiano, hili lina ukweli kiasi gani?
Hilo halina ukweli, kwa sababu mimi nikiacha kutoa ushirikiano nitashtakiwa mimi mwenye kampuni. Lazima nitoe ushirikiano kwa sababu gari ina bima, na kazi ya bima ni kumlipa yule aliyoathirika. Kwa hiyo kama nitaacha kutoa ushirikiano mimi, ina maana akikutana na wakili lazima atanishtaki mimi moja kwa moja, kitu ambacho mimi sitakiwi kushtakiwa. Natakiwa tu nimjazie claim form yake, aende na madai yake akalipwe.
Kama mna uwezo wa kuelezea vituo, mna uwezo kuinadi gari ama basi wakati wa safari, kwa nini msiwaambie abiria haki zao za msingi iwapo kunatokea changamoto A, B na C, na nini ambavyo nyinyi mnaweza kuwajibika kupitia dereva ama kondakta? Kwa nini amweke elimu hii wazi na abiria wamekuwa wakipata shida?
Elimu hii iko wazi kabisa. Kuna vipindi maalum mbalimbali vinaelezea haki ya abiria, haki ya mtu aliyopata ajali, kitu gani kifanyike yanayo.
Magari yako yana kingamuzi?
Magari kwanza imeleta mengine mapya juzi. Tayari ameshafungwa kingamuzi, tayari amepatiwa leseni LATRA na yameshaanza kuoperate, na kuna mengine ambayo nasubiri kidogo hivi punde itaingia barabarani.
Sisi tumejipanga kuhakikisha abiria katika kipindi hiki cha season, abiria wanapata huduma kama ipasavyo kwa nauli stahiki na si nauli zenye kuongezeka, kwa sababu tukiwa tunawazoesha abiria kuwauzia nauli stahiki zimepangwa na mamlaka ya LATRA, itapelekea yule abiria siku zile za season ukimuuzia bei ya juu, yani ukimuuzia bei ya kipindi kile ambacho cha abiria kidogo, ukiteremsha bei ili uwapate abiria, unawalemaza abiria, wanajua kwamba nauli ile ndo halali. Lakini napenda kuwakumbusha mawakala wenzangu kuhakikisha kwamba tunauza tiketi toka Januari mpaka Disemba kwa bei elekezi.
Kitendo cha kuteremsha nauli alafu kipindi cha abiria wengi wanakuja wanauza nauli husika, abiria wengi wanalalamika kuona kwamba wanalanguliwa. Tuwe wepesi pindi gari inakuwa imepata breakdown kuhakikisha tunafanya mawasiliano. Sheria inasema kwamba ni masaa mawili ndio kuhakikisha abiria wanapata usafiri, basi asizidi pale, na tuwe na lugha nzuri na sio kuwakimbia wateja, kwa sababu na wao binadamu wanajua gari imeharibika na wewe umefanya biashara na wao, japo wewe sio mwenye basi, lakini ukiwa na lugha ya kiungwana, basi wale abiria watakuwa na ukaribu na wewe. Wale ndugu zetu ambao tunasaidia nao makarani wa zamu kuandika manifesti majina ya abiria, tuhakikishe kwamba tunaandika jina la abiria ambalo halitofautiani na jina ambalo abiria kaandika kwenye tiketi. Wengi wao unakuta abiria siti namba 6, huku anaitwa Charles John, huku anaitwa Rafael John. Kwa hiyo pindi inapotokea bahati mbaya, haki zao za msingi kulipwa na bima inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tujaribu kuwa makini kuhakikisha kwamba majina ya abiria lilivyo kwenye tiketi ndivyo lilivyo katika manifesti.
Mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo, hapa nilipo nipo Ibuti Gairo, ikiwa kuna takriban kilomita kama 130 na ushe hivi kuelekea Morogoro mjini, lakini mimi nilikuwa naelekea Dodoma, na hapa ambacho nimeweza kushuhudia hivi sasa ni kwamba kuna gari ni namba za usajili T 932 DKE. Kwa mujibu wa taarifa za awali, gari hii imeharibika tangu saa 6 mchana, lakini hivi sasa ninavyozungumza muda huu ni saa 11:30. Gari hii bado inarekebishwa, lakini na abiria wapo hapa wakisubiri na wakiwa hawajui ni wakati gani gari hii itakuwa imepona. Sasa twende tuzungumze na abiria wao wenyewe wanazungumzaje adha hii.
Ya, ni kweli tulipata matatizo hapa tangu saa 6 gari lilituharibikia hapa. Kwa kweli dereva na kondakta hawajatuambia chochote zaidi tu ya kwamba tunaona wanashughulika na kufungua fungua na matengenezo madogo madogo.
Ilo najua haki yako ya msingi ikoje ikiwa kama gari limeharibika na wewe unasafiri kwenda sehemu moja, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haki zako wewe kama abiria unazijua?
Kiukweli nafahamu machache tu kama taratibu, matatizo yanapotokea kwenye gari lazima tupewe taarifa, na kama inachukua muda mrefu basi tufanyiwe mchakato mwingine, kwa sababu hizi ni safari za mbali, tunatokea Dar es Salaam kuelekea Kigoma. Kwa hiyo zaidi ya masaa 4 tulikuwa tupo hapa hadi masaa 6 sasa. Wangekuwa wameshatufanyia mchakato mwingine. Hatujala tangu asubuhi tumekaa hapa. Kwa hiyo
Hamjapewa taarifa, hamjapelekwa pahala mkale, wala hakuna utaratibu wowote wa kutafutia usafiri mwingine.
hawajafanya kitu chochote mpaka muda huu hapa.
Tiketi yako iko wapi? Naweza kuiona? Naam, haya ni wanazungumza, anasema kwamba hawajaambiwa chochote zaidi ya kwamba tu gari imeharibika, hawajui limeharibikaje, lakini hawajui ni wakati gani watatoka hapa. Na tunazungumzia wajibu wa abiria lakini na haki za abiria. Sasa abiria, tiketi hapa ni ya kwako hii hapa.
Ndio ya yenye
Kwa unajua wajibu wako wewe kama abiria ni upi hasa?
ya wajibu wangu mimi nafahamu ni kwamba napokata tiketi basi nipewe huduma sahihi, kwamba nifike kituoni, nipewe usafiri, nifike kwa muda mwafaka kulingana na walipoandika kwenye tiketi hapo.
Ikiwa umekata tiketi yako vizuri, lakini haki zako za msingi wepo safarini unazifahamu wewe kama unayesafiri?
Kwa machache ni kwamba kama gari inakuwa ina hitilafu nipewe taarifa, na kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kipo nje ya utaratibu basi nifahamishwe.
Hapo kuna watoto, kuna kina mama hapa. Tuweze kuongea. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Nazifa.
Nani?
Nazifa Juma.
Nadhifa nani? Nadhifa Juma. Tuambie, hii adha imekuathiri kwa kiasi gani tangu saa 6 mpaka muda huu? Ni kwa namna gani umeathirika?
Kubwa tu.
Umekula?
Sijala.
Wenye gari wanawaambiaje?
Hawajasema kitu chochote.
Pole sana.
Asante.
Haya, unaweza kuona watoto, kina mama wako hapa, lakini kubwa zaidi gari bado haijatengemaa, haijapona. Wamekuwa wakitengeneza tangu saa 6, lakini sasa ni saa 11, bado gari haijulikani ni wakati gani itakuwa imerekebishwa. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness Huseni.
Happiness Hussein, hebu tuambie, unajua haki zako wewe kama abiria, ikiwa kama gari limeharibika, nini kinastahili kufanyika?
Yaani gari ikiharibika inabidi walete gari nyingine itupeleke mahali tutakapoenda kula chakula na watoto.
Sasa lakini hilo limefanyika?
Bado
Mkizungumza nao wanawaambiaje?
hawajatuambia chochote, tunaona tu wanatengeneza tengeneza hapo basi,
Na mnajua hatima ya kinachoendelea hivi sasa au hamjaambiwa chochote?
hatujaambiwa. Ndio.
Nakushukuru sana.
Haya.
Ndivyo ambavyo hali halisi kwamba wako baadhi ya abiria hawajui haki zao licha ya kutimiza wajibu wao wa kupata tiketi. Lakini kupata tiketi ni jambo moja. Je, tiketi hiyo kukufikisha sehemu moja kwenda sehemu, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni jambo la msingi sana kwa wakati ambao wewe umekusudia. Sasa niko na dereva wa gari hili tangu saa 6 mpaka hivi sasa abiria wanasema hawajala, hamna utaratibu yoyote wa kuwapeleka pengine kwenda kupata chakula mpaka hivi sasa, na hawajui hatima yao. Imeonekana changamoto taarifa. Hili unalizungumziaje?
Kuhusu hilo ni kwamba kwa sababu sisi tulikuwa huku tupo bize kidogo na matengenezo ya gari.
Nikashindwa kuwapa taarifa nini kinachoendelea.
Taarifa ya kuhusu gari tulikuwa tushawapa kuhusu gari na shida.
Lakini kuwapeleka kwenye chakula hamjui kwamba ni haki yao kwenda kupata chakula kwa ajili yao wenyewe na watoto wao, kwa wale wenye watoto.
Ni sahihi, ni kweli.
Kulikoni sasa hamjawapeleka kwa maana kuwatafutia gari nyingine?
Kwa sababu tulikuwa tumeshaagiza kifaa kingine ambacho kimeshafika, tulikuwa tuna uhakika wa kuondoka.
Kwa mujibu wa kanuni zilizopo katika mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini, kwenye upande wa leseni ya usafirishaji, wajibu wenu ni nini hasa inapotokea changamoto kama hii kwa abiria ambao mnawabeba?
Ilitakiwa tuwatafutie gari endapo itashindikana, lakini kwa sababu tumeshapata spare nyingine, tuna uhakika wa kuondoka.
Kuanzia saa 6 mpaka hivi sasa saa 12 sasa hivi ni kasoro sasa, kwa sababu kwa mujibu tangu tumefika hapa, hamuoni kama kuna muda wao ambao umecheleweshwa hapo katikati na mpaka sasa hivi haijulikana wakati gani litapona ile gari? Hamuoni kama kuna changamoto hiyo?
Ni sahihi, lakini naweza nikasema magari bwana huwa hayatabiriki. Ni muda wote unaweza ukatoka umelifanyia
Hakuna gari la ziada la kuja kuwachukua hawa kuondoka nao, hakuna huo utaratibu hamjafanya.
gari la ziada. Sio kwamba hatuna, tunalo, lakini sasa ukipiga mahesabu gari mpaka itoke Dar es Salaam mpaka ije ifike hapa inakuwa imechukua muda mrefu, tofauti na tukiagiza kifaa kutoka hapo Dodoma kikafika hapa tukafunga mapema tukawa tumeondoka.
Masaa 6 tangu gari hili limeharibika bado na sasa hivi halijakamilika, halijapona. Kwa mujibu wa maelezo hapa, na wanaendelea kutengeneza. Haijajulikana ni wakati gani wataondoka hapa abiria, lakini juhudi za kutengeneza zinaendelea. Sasa basi hali ndo kama hivi imetokea, lakini mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kupitia mkurugenzi wa udhibiti usafiri ardhini Bwana Johnson Katano, lipi linafuata kwa mujibu wa sheria na kanuni za LATRA?
Inapotokea shida labda njiani, safari imeshaanza, amefika mahali gari limeharibika, safari imeshindwa kwenda safari, kanuni inataka ndani baada ya masaa 2 mwenye basi atoe usafiri mbadala. La imeshindikana, ampe fursa abiria au uhuru wa abiria kutafuta usafiri mbadala yeye mwenyewe hasafiri, alafu ndani ya siku 7 atakuja kudai hiyo na sehemu ya nauli yake ambayo amelipa kuanzia pale mpaka mwisho wa safari yake. Lakini pale imeshindikana kabisa kwamba abiria wameshindwa kuondoka sasa, yeye ameshindwa kuondoka, lakini na wao kuondoka, natakiwa watafutie huduma za kibinadamu. Kwa maana kama ni muda wa chakula cha mchana, awape chakula cha mchana. Kama ikifika jioni, atafutie malazi, walale vizuri. Kama ni chakula cha usiku, awape chakula cha usiku, mpaka pale ambapo huduma ya usafiri itapatikana kwa safari yao. Kwa hiyo hiyo ni haki ambayo abiria wamepewa kwa mujibu wa sheria na wana haki ya kuidai muda wote. Imeshindikana kabisa, watoe taarifa kwa mamlaka. Kwa hiyo kwenye eneo la haki ya kurudishiwa nauli, nitoe mfano. Kwa mfano, hivi karibuni kuna basi liliharibika pale maeneo ya karibu na Gairo. Ni basi ambalo lilikuwa linakwenda Kigoma. Kwa hiyo abiria ambaye alipanda basi hilo kwa siku hiyo, baada ya masaa 2 alikuwa yeye na uhuru sasa wa kupanda basi jingine la kwenda Kigoma. Alafu akifika Kigoma ndani ya siku 7 anakuwa na haki ya kudai hiyo sehemu anayotumia kuanzia pale Gairo kwenda mpaka Kigoma. Na endapo atadai na siku 7, mwenye gari akashindwa kulipa kwa sababu yote au akakataa kulipa, anakuwa na haki sasa ya kudai nauli ya safari nzima. Na hii haihitaji kutumia nguvu sana. Yeye ni taarifa mamlaka kwamba mimi nilisafiri na Gari fulani tarehe fulani liliharibikia sehemu fulani, tukakaa masaa mawili, nikatafuta usafiri mbadala na nikakwenda Kigoma. Kwa hiyo mamlaka itaingia kwenye mfumo, itaona kwamba kweli gari hiyo tarehe hiyo lilisimama sehemu fulani labda masaa 10. Kwa hiyo ni zaidi ya masaa mawili hayo. Kwa hiyo huyu abiria alikuwa na haki ya kusafiri kwa nauli yake mpaka huko anakwenda na baadaye kudai hiyo nauli. Kwa hiyo hii ni haki yao ambayo wananchi wanayo na lazima waifahamu na waendelee kuipigania na kuidai kwa nguvu zote.
Mpaka kufikia hapa ndio tamati ya kipindi hiki maalum cha usafiri na maendeleo kinacholetwa kwenu na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Mimi ni Benjamin Mzinga, umeweza kuwepo nami tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka hivi sasa ni tamati. Mengi mmejionea. Kwa niaba ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, mimi ni Benjamin Mzinga, tunakutakia tu utazamaji mwema pindi vinavyofuata. Asanteni na kwaherini kwa sasa.